Sahihi Muslim ya Imam Muslim bin Hajjaj, na vile vile riwaya hii imetajwa na Abu Yu'la al-Mawsili na Imam al-Hakim Nishapuri bisnadi an Anas bin Malik, kwa sanad ya Anas bin Malik. Sasa Anas bin Malik ambaye amezaliwa Madina wakati Mtume yuko katika umri wa miaka 2, Anas bin Malik hajazaliwa, lakini jambo la kusikitisha ati anatuzungumzia namna gani Mtume alivyolelewa na namna gani alivyokuwa akicheza na watoto wenzake na namna gani Jibril alipomjia wakati yalabu ma'al ghilman, alipokuwa akicheza na watoto, fa akhadhahu fasara'ahu, ati Jibril alimchukua Mtume akampiga mweleka akamwangusha chini, fashaqqa an qalbihi, akampasua moyo wake, fastakhraja alqalba, akautoa moyo, fastakhraja minhu alaqatan, akatoa ndani ya moyo huo alaqatan, pande la damu hilo. Subhanallah. Faqala Jibril akasema, hadha hadhu shaitanu minka, hii ni sehemu ya shaitani ndani ya moyo wako. Naam. Haya, thumma ghasalahu fi tist min dhahabin bima'i zamzam, kisha Jibril akaukosha moyo wa Mtume kwenye sinia au chombo cha dhahabu kwa maji ya Zamzam. Thumma lamahu, kisha akausafisha vizuri. Thumma aadahu fi makanihi, kisha akaurejesha kwenye sehemu yake. Wajaa alghilmanu yas'auna ila ummihi, watoto wale walipomuona Mtume anafanywa vile, anapasuliwa, anatolewa moyo, wakakimbilia kwa mama yake yule aliyekuwa akimlea. Faqalu, wakamwambia inna Muhammada qad qutil, Muhammad ameshauawa. Fastaqbaluhu wa huwa muntaqi'al lawn, wakaenda kamuona ameshabadilika rangi, labda amekuwa pale. Qala Anas, Anas anasema maneno haya, anatuambia Anas ambaye hakumuona Mtume wakati huo wala yeye alikuwa hajazaliwa bado. Maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa na Ahli Sunna wal Jamaa ulimwengu mzima wanakubali maneno ya Anas, wanakataa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale aliyoyasema juu ya mitume zake. Tutakuja kuona huko mbele. Waqad kuntu ara athara dhalika almakhita fi sadrihi, asema Anas, nilikuwa nikiona athari ya kushonwa kwenye kifua cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Rejea kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal juzuu ya 3 ukurasa wa 288 na kitabu cha Al-Musannaf cha Ibn Abi Shayba juzuu ya 8 ukurasa wa 439 na Sahihi Muslim juzuu ya kwanza ukurasa wa 102 na Musnad Abi Yu'la al-Musili juzuu ya 6 ukurasa wa 224 na kitabu cha Al-Mustadrak as-Sahihain cha Imam al-Hakim Nishapuri juzuu ya 2 ukurasa wa 500.